Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni sana watazamaji. Leo ni siku nyingine tena nzuri, tuko na utaratibu ule ule wa kukutana na watumishi wa Mungu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kusikia shuhuda mbalimbali, mapito ambayo watumishi wameyapitia, lakini namna ambavyo Mungu anatembea na watumishi wake. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Leo tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Amos. Leo ni mara ya pili tunakutana naye tena, kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi. Bwana asifiwe.
Amna, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Habari ya uzima?
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Inawezekana kuna mtu mwingine labda ndio mara ya kwanza nakutazama.
Ndiyo.
Jitambulishe majina kamili.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Amos Daniel Mpebuye, ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mimi nilikuwa mtu mbaya, lakini leo nikawa nimeshaokoka mwaka 2000
Sawa.
nikampokea Yesu.
Amina.
Baada ya kumpokea Yesu nikaanza kazi za kimungu.
Amen.
Kaanza kusali kama kawaida, na niliokokea pale Msonga, sehemu moja inaitwa Msonga Runzewe. Pale ndipo niliokokea. Baada ya hapo 2001 nikabatizwa na tukiokoka nikiwa na mke wangu, tukabatizwa wote siku moja. Baada ya hapo 2002 nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa mpaka 2007.
Sawa.
2008 nikaanza utumishi.
Sawa.
Baada ya kuanza utumishi nikaendelea, nikahamia sehemu moja inaitwa Ruganzu, sehemu za Kalenge.
Sawa.
Kahamia hapo. Baada ya kuhamia hapo nimekaa miezi kadhaa, tukakamata mashamba kule Ruganzu, na yale mashamba yalikuwa yanatoa mazao sana.
Ndio.
Sehemu moja ilikuwa inaitwa Kavuga.
Sawa.
Tukalima ile heka moja ilikuwa ikitoa gunia la mahindi, gunia za mahindi zilikuwa zikitoka gunia 16, 15, maharage gunia 10, na vyote nilikuwa nachanganya na nilikuwa napata. Sasa watu wakawa na wivu, na ile ilikuwa inaitwa Game Council. Maana Game Council ni sehemu ambayo inamilikiwa na kijiji. Game Reserve inamilikiwa na serikali kabisa, penyewe hairuhusiwi kukanyaga.
Sawa.
Kwa hiyo watu wakaanza kuona wivu, wakaanza kunitega madawa ili niweze kuugua miguu au niweze kufa au niweze kunyongwa, lakini yale madawa yakuweza kitu. Sasa nilikuwa nafanya kazi wangu ambao alikuwa akinilimia pale mashamba, wanakuja wananiambia, bwana fulani anatuambia, mbona wewe ukamatwe na madawa? Wewe sio mchungaji, unaenda kwa waganga usiku, mbona madawa yetu hayafanyi kazi?
Sawa.
Kawaambia hapana, wenyewe mkamwambieni kuwa mtu Mungu niliye naye ni mkuu kuliko mambo mengine ambao wanayoyafanya wao.
Sawa.
Waambie waje wakaangalia ambapo naabudia nao waabudie hapo waweze kuokoka. Bila hivyo watachanganyikiwa wenyewe.
Sawa.
Basi tukaendelea na mambo hayo, lakini yule bwana akachukia baada ya kupelekewa hizo taarifa. Akasema mtu kumweza nifanyeje? Huyu mtu kumweza ni lazima niazime bunduki tuweze kuwapiga risasi. Nilikuwa na rafiki mmoja alikuwa anaitwa Sande.
Yeah.
Yule Sande tulikuwa naye tukiwa tumeshika mashamba pamoja naye, tunalima naye. Mitego ilivyoshindikana wakamkodi jamaa mmoja alikuwa ni mgambo ambaye akilinda pale kituoni Kalenge.
Sawa.
Alikuwa na bunduki SMG, bunduki ya kivita.
Aha.
Ndio akatuvamia, ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 29 muda wa saa 7 mchana, kwa ajili ya kutushambulia, kutupiga risasi tuweze kuweza kufa.
Sawa.
Lakini mimi nilikuwa mbele na baskeli, akanipiga kiwa hatua nne. Hatua nne na baskeli iko mahali hapa, akapiga risasi ikapita na paraza kwenye paa la uso, likachubua kope kidogo risasi.
Ulimuona wakati analenga risasi?
Nilimuona sasa wakati anababaika anipige risasi na mimi nikalia, alafu akapiga pe, alafu nikaanguka chini, nikajua ameshanimaliza. Yeye akajua ameshanimaliza.
Sawa.
Sasa mwenzangu alikuwa nyuma mbali, alikuwa akiitwa Sande, alikuwa na hiyo baskeli, nilikuwa na debe moja la maharage, na yule Sande alikuwa na gunia la maharage ambao hayajapigwa.
Sawa. Sawa.
Sasa mimi baada ya kuanguka akajua ameshanimaliza. Sielewi alinikosa kosaje hatua nne, na ile sasa ilipita ina paraza hapa. Na maana kama lingeingilia hapa hata ubongo ungemrukia.
Sawa.
Lakini Mungu akakwepesha. Sielewi niliponaponaje, nikaanguka chini.
Yeah.
Baada ya kuanguka yeye akanivuka, akaenda kumshambulia yule mwenzangu ambaye ni Sande. Naye baada ya kuona Sande alitupa basketi na kuanza kukimbia. Alivyokimbia akapigwa risasi la kwanza, likapita linatoboa shati hapa, kisikizo kikatoka cha shati.
Aha.
Akaendelea kukimbia, akamkimbiza sasa kama vile unakimbiza mnyama.
Yeah.
Akampiga mwingine, mshindo mwingine wa pili. Ule mshindo mwingine wa pili Akakutwa ameinua mguu wa nyuma, ikapita na paraza kwenye kwato la mguu huku.
Eh. Eh.
Sasa akapigwa mshindo wa tatu, ule mshindo wa tatu kumbe likapita kwenye stake, kwenye paja, likapita kwenye stake, alikuvunja mfupa wala zikukata mshipa wote.
Ah. Ah.
Ambapo linaingilia ni kama shindano, ila ambapo linatokea ni tundu kubwa.
Sawa.
Yaani sasa kumbe kule kwa ndani inaenda linachoronga, linazunguka.
Sawa. Inazunguka.
Kumbe kule ambapo linatokezea inakuwa shimo kubwa ambayo inaingilia ni katundu kadogo kama shindano.
Ah. Aha.
Sasa mimi nilikuwa na kasimu kalikuwa ka Itel, ka Nokia.
Sawa.
Tuwe tuneke tulikuwa tunatoka, tulikuwa bado tugumu.
Mm.
Sasa mimi baada ya kuangalia nyuma nikazinduka, kuangalia nyuma jamaa namkimbiza nampiga risasi.
Mm.
Sasa mimi kwa sababu nilipitia mgambo nikakuro, maana ningeinuka na mimi angenikimbiza.
Mm. Sawa.
Nikakuro nikaanza kwenda na kuro, nikainukia kama kule kwenye vichaka nikakimbia, na maana tulimwachia mabaskeli na kile na yule sanda alipigwa kwenye paja akaendelea kukimbia.
Eh. Eh.
Hakujua kama amepigwa risasi.
Hakusikia maumivu.
Hakusikia maumivu. Alikuja kusikia amefika mtoni.
Mm.
Wakati anafika mtoni ndiye akasikia maumivu, alafu akaona nguo zote zimeloa damu.
Eh.
Akasema hapa ni nini? Na mimi kule nikapiga simu.
Eh.
Akasema jamani mtusaidie huku tumevamiwa na ambaye ametuvamia nimemuelewa ni Fikiri.
Eh.
Huyo Fikiri nimeshamfahamu ndiye ametuvamia ametupiga risasi huku. Kwa hiyo sielewi mwenzangu kama amepona, maana anakimbizwa kama anakimbizwa mnyama.
Mm. Eh.
Kwa hiyo sielewi kama amepona. Akasema yeye tumeshampata, tumemkuta amelala hapa kwenye mto, amepigwa risasi kwenye paja ila damu ziko zinavuja. Wakambeba wale wananchi wakampeleka hospitali.
Eh.
Walivyompeleka hospitali, mimi sasa kule nikawa nimetoka, nikakuta jamaa ametulizwa pale kwa kituo cha kwanza cha hospitali, wakasema yeye hawezi kutibiwa, akapelekwe Kibondo.
Mm.
Akapelekwa Kibondo, ndiye alienda kutibiwa kule, wakampima wakuta hata risasi haijavunja mguu wala nini. Mimi pale kwenye paja la uso nilipaka tu PPF, palikuwa panawasha kama pilipili, kumbe risasi inaosha kama pilipili.
Mm. Sawa. Aha.
Nikawa nimepona wala sikunywa hata kidogo chote. Ila kesho yake nikamkuta yule sanda hapa amelazwa kule, wakasema ni kidonda tu hajavunjika hata mguu wala nini.
Ah. Mm.
Daktari mkuu alimpa zawadi 150,000.
Alikupa wewe?
Alimpa yule Sande.
Ah, sawa.
Kwa hiyo bado una maisha marefu kwa sababu angevunja mfupa ungekwisha.
Eh. Ah. Sawa.
Sasa ndio na nilivyofika tu na kumuona akasema bwana mgonjwa wako nenda naye, akafungishiwa dawa alafu atakuwa anasafishwa kidonda naenda kutibiwa huko.
Eh.
Maana mfupa haujavunjika ni kidonda tu.
Sawa.
Nikaja naye mpaka pale Luganzo, akaendelea kutibu kidonda na kidonda ikawa kikaja kikapona.
Mm. Mm.
Na pale Luganzo nilifanya huduma ya Mungu, ndipo nilianza kufungua huduma ya Mungu.
Sawa.
Wakati nafungua huduma ya Mungu walianza kuokoka Wakikuru ambao walikuwa ni wachawi wengine, walikuwa wakileta vitu vyao na vichoma. Kwa hiyo nikawa naitwa mchungaji Choma Choma.
Mchungaji Choma Choma.
Wakaniita jina Choma Choma mchungaji. Maana nilikuwa nachoma tunguli yao.
Sawa.
Mmoja nikachoma ile matunguli yao, kalikuwa na kamkono ka mtoto ambako ni kamtoto mchanga.
Sawa.
Na vile vitu vilikuwa vichafu, nikachoma vikaungua vyote, vikawa vimeisha.
Mm.
Sasa baada ya hapo nikaendelea na huduma hiyo.
Mm.
Lakini baada ya hapo nikawa sasa yule bwana ambaye tupiga alikamatwa.
Alifikiri.
Fikiri akapelekwa mahakamani.
Mm.
Nikahudhuria, lakini baada ya kusoma ile sehemu inasema mtu alikosea mara moja msamehe mara 7 mpaka mara 70.
Mm.
Nikaona huyu jamaa mimi nisiendelee. Nikamwambia sana mimi naacha bwana hii kazi siwezi kuendelea.
Mm.
Nikamfunga niachane naye tu mradi mimi nilipona na wewe acha tu, kwa sababu tulipona. Akasema yeye hawezi kaacha.
Nani?
Yule Sande akaendelea kuhudhuria mahakamani, akahudhuria mahakamani, lakini alimaliza kama miezi 6 na yeye mwisho akakata tamaa na jamaa hakuweza kufungwa.
Eh. Eh. Eh.
Alimaliza mwaka mmoja na nusu akaachiliwa. Baada ya kuachiliwa baadaye alikuja akaniona akasema bwana mimi ndio nilikuwa nimewavamia na nini.
Ah. Eh.
Akatupeleka na yule Sande, akatuchinjia kuku, akapika wali tukala.
Eh.
Akasema yale nimeshaacha hayo.
Sawa.
Na mbali kwa ametufanyia fitina huyo alikuwa jamaa mmoja anaitwa Njegwaka.
Jewaka.
Njegwaka ndiye alitununua ili tuweze kuuawa, akamate ile sehemu aweze kuanza kulima.
Eh. Ah, kufikiri alitumwa kukamilisha hiyo operation ya kuua.
Lakini atuue ili mashamba wabaki nayo.
Ah. Kwa hiyo tajiri alikuwa ni mwingine.
Tajiri alikuwa mwingine.
Sawa.
Baada ya hapo bwana tukawa tumeacha Fikira katoka na kaendelea kuwepo mpaka leo yuko duniani hajafa, anakaa pale Luganzo. Kwa hiyo sisi tukasalimika hivyo na kazi ya Mungu ikawa inaendelea. Na pale Luganzo ni jina maalum niliitwa Choma Choma, ambaye anachoma vitu vya watu, na ile kanisa yangu ilikuwa na wazee wazee wengi. Kwa hiyo nilikuwa nachoma vitunguli vyao mara nyingi.
Mm.
Baada ya hapo nikawa sijahama na nilikuwa naenda mgodini mara moja mara moja.
Mm.
Sasa usiku pale mgodini tumelala, Nikaona wanawake fulani, ilikuwa saa 8 usiku, wakatokea kwenda njia panda, wakatandika nguo, kaanza kuoga, na sisi tumelala kwenye kichaka tunasubiria kuja tuingie kwenye maduara.
Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Walivyotandika pale, mimi nikaona wale jamaa wakasema, bwana nyamaza hapa, wakituona tutarushiwa madawa tu. Nikasema hapana, mimi na Mungu kwanza, mimi hapa ni mchungaji, siwezi kuogopa.
Mm.
Nasikia watu tuwafukuze hapo watoke.
Sawa.
Sasa mimi nikatoka kwa kusema na nyinyi mnafanya hapo nini, ngoja nije. Nilivyofanya hivyo, kumbe wakimbia. Nikakuta pale walikuwa wametandika nguo ya wagisi ambao haijakatwa, ina vipande vitatu vya nguo vya wagisi.
Mm.
Alafu kuna masafuria mawili, moja kubwa la kuweza kupika kama kilo 8 za mchele na lingine dogo yale.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Alafu huku kimepigwa chungu ambayo inaitwa mbilayungu, ambao walikuwa wanataka wasijue wavukishwe, ile chungu liko linatogota.
Sawa. Mm.
Cha kwanza nilipofika pale, alafu nikakuta na hela zipo pale kama zilikuwa 63,000 ambazo ni za noti na zile zingine ambazo zilikuwa 15,000 zilikuwa za silver silver.
Sawa. Eh. Ndio.
Nikazikusanya zote.
Mm.
Nikamwambia mwenzangu tuzichukue zile, akasema mimi siwezi kuchukua, haya mamizimu anaweza kufuatia. Akasema kumbe naogopa mizimu. Mimi nikachukua zile hela nikazikusanya, nikachukua ile safuria, nikachukua ile mfuko, nikaweka zile safuria zote.
Mm. Mm.
Ile wagisini nikaikunja vizuri, nikaiweka, alafu kile chungu nikakipiga teke, nikasambaratisha. Nikasema naenda. Nilifika nyumbani nikamwambia mke wangu, akasema hizo nguo, nikamwambia hizi nguo peleka kwa fundi wazikate vizuri alafu tutavaa.
Eh. Eh.
Ile wagisi ilikuwa na vipande vitatu, ikaenda kukatwa, kavaa.
Eh.
Na ile masafuria nilikuwa nayo mawili, moja nimelifanyia kazi, nimekuja kuisha 2018 ndipo nikalitupa ile safuria, lakini ilifanya kazi kubwa mno.
Sawa. Nguo hazikuleta madhara wala pesa.
Hazikuleta madhara wala pesa, na kile chungu nilisambaratisha kwa teke.
Sawa.
Baada ya hapo nikawa nimehama, nikaingia sehemu moja inaitwa Biharamulo, ambapo niliwakuta hao vijana wa kina Yusufu.
Eh. Mm.
Ile nyumba bwana, nikatafuta nyumba ya kukodi ikakosekana.
Mhm.
Kuna nyumba fulani ambayo ilikuwa ile haikai watu.
Watu hawakai.
Wakai. Nyuma walinionyesha wakaniambia wenyeji, unaona hizi kaburi zikahesabiwa kaburi 6.
Eh.
Hizi wakikataa mtu anahama au asipohama akigangana na kufa.
Wanazika.
Wanazika.
Eh.
Sasa mimi sina nyumba ya kupanga na mimi ni mchungaji, nimepelekwa pale katika utumishi wa kazi ya Mungu.
Sawa.
Nikamwambia mimi hii ndio inanifaa. Ilikuwa na vyumba vinne na sebule moja kubwa.
Mm. Sawa.
Akasema hii ndio inayonifaa hii.
Mm.
Wakasema hii uwezo wakaa, wakanijia wengine wakasema hii haikaliki.
Mm.
Nikasema hii mimi nitakaa.
Ndio.
Ile nyumba nimeikaa. Akasema kama unaweza kukaa, kaa miaka 5.
Sawa.
Nikasema hii ndio nitakaa. Alafu kulikuwepo na heka la migomba la ndizi.
Mm.
Sasa ndizi nilikuwa nakula zingine nampelekea, na maparachichi yalikuwepo, kwa nakula na ndizi nakula, lakini nikaa pale kwa muda wa miaka 2.
Mm. Mhm. Miaka miwili.
Lakini nilikuwa naua nyoka kila siku. Yaani nilihesabu nyoka mpaka 21. Yaani baada ya wiki 2, cha kwanza ambacho nilikutana nacho, ile nyumba nilifika tu ikafagiliwa kama vizuri, nikaomba.
Tueleze maisha ya mule sasa. Siku cha kwanza ulichokutana nacho ni nini? Mm. Mm.
Baada ya kuomba, kesho yake nikapanda juu ya nyumba nikahubiri nikiwa juu ya nyumba.
Yeah. Juu ya paa.
Juu ya paa
Kwa nje. Eh.
nikahubiri usiku.
Eh.
Wote wakajua huyo jamaa nani, wakasema alikuwa ni Amosi.
Eh.
Baada ya kuhubiri wakasema yule jamaa, mbona hii nyumba inakalika, imekuwaje?
Eh.
Ile nyumba nilikaa miaka 2 bila mtu kufa bila nini, nikapata kwangu nikajenga kwangu na nilitoka bila kuwa na madhara yoyote.
Eh. Wale nyoka ilikuwaje?
Wale nyoka nilikuwa naua natupa kama kawaida.
Walikuwa unawaona tu au wanakuwa wanakuja kuleta madhara?
Nilihesabu tunaona tu wamo ndani ya nyumba, huyo nyoka tunaua tunatupa.
Mm.
Nilikuhesabu mpaka nyoka ya 21.
Ah.
Kuja kufikia hizo miaka 2 niliua nyoka 21.
Sawa.
Lakini ile nyumba niliendelea kukaa na hakuna mtoto hata mmoja aliyekufa.
Sawa.
Nilikuwa na watoto 7, mimi mwenyewe baba na mama, na alikuwepo na mtoto wa shemeji nilikuwa nakaa naye, na maana mtoto wa 8, lakini hakuna hata mmoja aliyekufa.
Mm. Eh.
Tulitoka vizuri sana pale.
Sawa.
Na ile nyumba ilikalika vizuri, na nikawa nafuata mkaa porini.
Mhm. Mm.
Sasa kuna kijana mmoja alikuwa anatiwa Jackson, alikuwa ni mchawi naye, yule alikuwa mshirikina.
Ndio.
Tunachoma naye mkaa, naenda kumba na nia ya kuweza kuniua, alishatumwa niue.
Jackson.
Yule Jackson anataka niue.
Ehe. Mm.
Siku moja tukaenda, wakati tunafika kwenye mteremko fulani, kumbe ameshanitegeshea hapo niweze kuanguka alafu nife.
Mm.
Yeye ndiyo basieli kabinuka, maana madawa alikataa, kabinuka kaanguka, alafu akazima kabisa.
Mm.
Kumwombea nikaona amenyosha na mikono, nikajua huyu jamaa amekufa.
Sawa.
Nikaanza kuomba rehema kwa huyu mtu sasa amekufa tulikuwa naye, nikaanza kumuombea.
Eh. Mm.
Baada ya kumuombea akazinduka baada ya masaa mawili.
Sawa.
Baada ya kuzinduka yule mtu ni akasema turudi, nikarudi nikamwambia umekuwaje nafuu, nikampa maji akaoga. Kufika asubuhi akasema bwana, ngoja niseme kweli, wewe ni mchungaji kweli kweli, na ndani ya kibengo hiki hatujaona mchungaji kama wewe.
Mm. Sawa. Mhm.
Nilikuwa nataka nikuue lakini imeshindikana.
Sawa.
Nikamwongoza sala ya toba, akasema ataingia kanisani, lakini baada ya kupona vizuri hakuingia hata kanisani.
Mm. Sawa.
Na kuingia hata kanisani. Ikawa naomba sasa nitakuja tu nitakuja.
Mm.
Watu mo waliniogopa sana. Wakasema jamaa mchungaji vipi? Ni mchungaji kweli au sio mchungaji?
Au mchungaji mchawi.
Au mchungaji mchawi?
Wanaogopa nguvu.
Sasa mimi nikaona ukuu wa Mungu uko hivyo. Mungu kwa kweli alinitumia kwa viwango sana.
Mm.
Mungu nilimwona kwa ana kwa ana. Kumuona Mungu sio mpaka kumuone kwa macho kwa macho.
Ndio.
Tunamuona kwa matendo.
Ishara na maajabu.
Kwa matendo. Ishara na maajabu vikifanyika, na Biblia inasema hao watakaoliamini neno la Mungu ishara na miujiza itafuatana nao.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kanisa ishara na miujiza zifuatana nazo, hilo unaweza kama maana Mungu hayupo hapo.
Eh.
Basi tukaendelea kukaa kwa jinsi hiyo, na nikaendelea kukaa pale.
Ndio. Mm.
Na mambo yakawa mazuri.
Eh.
Niliendelea kutumika kama kawaida,
Sawa.
na pale watu nilikuwa kila siku ya soko nilikuwa nikihubiri sokoni.
Mm.
Na hilo ndio litangaza jina langu kwa jamaa anahubiri kila siku ya soko.
Sawa.
Kanisa litangazwa mno. Na nilianza bila hata vyombo, lakini kwa tukianza kuimba hata wale ambao wana vyombo walikuwa wanashuhudia zile sauti zilikuwa zinaenda kama vile zimesetiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nguvu ya Mungu ilikuwepo.
Zinasafiri mbali. Amina.
Tulichapa kazi ya Mungu, nikaona mambo yanaenda vizuri.
Eh.
Kwa hiyo pale tulikaa miaka miwili, ile nyumba nilikaa miaka miwili bila nini. Leo ile nyumba inakalika.
Ah, ulivyoingia ikawa safi moja kwa moja.
Nilivyotoka tu nikahama nyumba ikawa safi. Leo inakalika vizuri. Lakini kabla sijaingia ngoma zilikuwa zinalilia mule, inaonekana ilikuwa ni sehemu ya kufanyia gambosh.
Sawa. Palikuwa pana wenyeji wanasema palikuwa pana sikia nini?
Ngoma zinalia pale.
Ah, kama watu wanapiga ngoma. Sawa.
Zilikuwa zinalia pale.
Mm.
Kama watu wanapiga ngoma na watu wanacheza, lakini ukiangalia watu hawaonekani na ngoma zionekani.
Mm.
Lakini ukipita unasikia ngoma zinalia na watu unasikia vishindo wanacheza.
Ah. Ndio.
Ikawa ni hivyo.
Mhm.
Biharamulo niliona mambo kama hayo.
Biharamulo hiyo.
Biharamulo hiyo.
Sawa.
Lakini Ruganzu nayo hiyo ndio nilipata mambo kama hayo, na nilivurugiwa mashamba, nikaacha shamba ambayo zilikuwa heka 7 ambazo ni mahindi na maharage.
Mm.
Baada ya kupigwa risasi tukaambiwa mkirudi kule, tuliacha watu walijilipa wengine, sikwenda kuvuna hayo mazao.
Eh. Watu wakaenda kuchukua wengine.
Wakaenda kuchukua wengine. Nilikula hasara.
Eh. Sawa.
Nilikula hasara ya kutosha, na nikasema basi kwa sababu mimi nimepona haina haja.
Eh. Mm. Sawa.
Hapo hapo moja kwa moja nikawa nimehama sasa Biharamulo kuja hapa Kakola.
Sawa.
Hapa Kakola nimekaa, nikafika nikafungua kanisa na nikakaa vizuri hapa Kakola.
Mm. Sawa.
Nimekaa nikiwa natumika na nikiwa nafanya kazi ya Mungu, lakini kwangu ilikuwa kama vile kwa mganga wa kienyeji.
Mm.
Watu kwangu walikuwa wakatiki kufuata huduma.
Kufuata huduma. Eh.
Kwa hiyo siku moja akawepo, kumbe kuna binti mmoja alikuwa na sala, alikuwa amefika form 5. Basi wakamwonea wivu kwa sababu alikuwa na akili nyingi.
Sawa.
Wakamroga akawa ni kichaa.
Mm.
Ambao nikahama kupita kama sehemu moja inaitwa Bushetu.
Ushetu.
Bushetu.
Sawa.
Hapo ilikuwa ni 2021 Bushetu.
Mm.
Na baba yake mdogo yuko hapa amestaafu.
Mhm. Mm.
Ndio akanipeleka akasema, bwana binti yetu tumeshashindwa, tumempeleka kwa waganga wa kienyeji imeshindikana.
Mm. Mm.
Tumempeleka Muhimbili ikashindikana, Bugando ikashindikana.
Sawa.
Kwa hiyo tumeshamleta hapa nyumbani. Nasikia bwana ukiombea watu wanafunguliwa wanapona.
Mm.
Nikasema sio mimi, ni Mungu. Sisi ni wasemaji tu. Na ndio maana mimi nikiombea mtu yoyote namwambia Bwana ambaye anaponya ni Mungu, sio mimi.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo Mungu anaweza kaponya au akaacha.
Sawa.
Maana hata kama huna imani huwezi ukafunguliwa.
Sawa.
Kwa hiyo imani na kwanza iitindike ndani mwako, alafu tumwambie Bwana majeshi anaweza kuponya au akaacha.
Sawa.
Sisi ni wasemaji tu, lakini mwenye kuponya ni Mungu, sio sisi.
Mm. Amen.
Jamaa akasema bwana mimi nakubali naweza kupona. Akanilipia nauli, tukaenda mpaka Kahama, kufika Kahama tukaingia mpaka Ushetu.
Mm. Ah.
Kufika Ushetu tulifika kama saa 12 jioni na nusu.
Mm.
Akanionyesha yule binti alikuwa anakaa kwenye kile chumba, kilikuwa kimeshanuka kile chumba.
Sawa.
Alafu binti alishakuwa kama mwehu, nywele zimerefuka, Maneno ambayo naongea ni mengine, alafu akae na watu wengine.
Sawa.
Anakaa pembeni kabisa, yani ashakuwa kama chizi.
Anajitenga.
Anajitenga na anaogota vitu vitu na kuongea ovyo ovyo.
Mm.
Hivi nikaona macho yanazunguka kama goli, nikajua hizi ni pepo.
Mm.
Huyu binti ngoja nimwombee, hizi ni pepo hizi.
Mm.
Nikasema sasa, ilifika saa 12 wakapika tukala. Baada ya kula nikamwambia nitaanza maombi saa 3.
Mm.
Uone sasa maajabu Mungu ambavyo alifanya wepesi, hata saa 4 haikufika mtu akawa amefunguliwa. Baada ya kumaliza kula, yule binti kasogea, nikawaeleza ni nini, semeni kabisa hivyo anza, na kama kuna vitu vipo ndani vileteni.
Amina, amina. Yeah. Mm. Mm.
Kweli wale jamaa kwa sababu wameshachoka wakaleta rundo ya madawa.
Mm. Sawa.
Baada ya kuyaleta yale madawa, kabla sijamuombea nikayachoma kwanza, huku naimba wimbo wa damu ya Yesu.
Mm. Mm.
Yale yote yakateketea. Baada ya kuteketea hiyo saa 3:05
Mm.
nikasema sasa twende nikamwombee sasa. Wakanipeleka kwenye kile chumba ambacho kilikuwa karibu na sebule.
Sawa.
Nikaanza kumwombea. Nilivyoanza kumwombea Bwana, pepo zikalipuka.
Mm.
Baada ya kulipuka kalia kwa kasa, karuka juu kama utaka kujipiga chini.
Yeah.
Bahati nzuri watu walikuwepo wakamdaka, maana wangemwacha nadhani angepasuka hata kichwa.
Sawa.
Maana yalimrusha kwenda mpaka juu, akamgonga juu ya bati, alafu akarudi kwa chini.
Eh. Eh.
Alivyorudi kwa chini akaanza walivyomlegeza kidogo, akamwambia mwachieni. Akaanza kutambaa kama nyoka ndani ya chumba kile.
Sawa.
Wakataka kumshika, akamwambia msimshike.
Mm.
Nikaendelea kumwombea. Akatambaa ndani ya chumba kile, mwisho akatoka kwenye mlango akatambaa ndani ya sebule, akatoka. Mimi namfuata tunamuombea.
Eh.
Yaani anatambaa kama nyoka, anatembelea tumbo.
Sawa.
Na miguu imenyoka na mikono imenyoka.
Mm.
Akatambaa ndani ya sebule mle. Baada ya kuendelea kumwombea akatoka nje, akatambaa uwanja mzima. Na unajua Wasukuma wanajenga kwa sehemu moja.
Sawa.
Zilikuwepo nyumba zaidi ya 7.
Sawa.
Ina maana watoto na wakulima wengine walikuwa wanakaa pale.
Mm.
Kwa hiyo akatambaa uwanja mzima, nataka nikasema msimkamate.
Mm.
Akaja akafunguliwa hiyo saa 4 kasoro.
Mhm.
Baada ya kufunguliwa akawa mzima sasa. Wakamuongelesha kaongea. Nikamwambia we nani? Ah, wewe ni mchungaji. Akaongea.
Mm.
Akasema unaona mshanifahamu na nyie hatujajua kabisa vizuri.
Mhm.
Bwana mimi wakanipa maji nikaoga hilo saa 4.
Mm. Yeah.
Nikasema mimi ngoja nikapumzike.
Sawa.
Wakanionyesha sehemu ya kulala nikapumzika.
Mm.
Wale watu hawakulala, wale Wasukuma. Nilikuwa nikiamka nakuta wanaongea wako kwenye kikombe.
Yeah.
Na maana jambo ambalo liwashangaza.
Wamekaa tu. Ah, sawa.
Kwa hiyo wakaendelea kujadili, kumbe wanajadili waweze kunipa zawadi.
Mm. Ah, sawa.
Zawadi zilikuwepo ng'ombe ambazo zilikuwa zimebaki kama ng'ombe 6.
Yeah.
Sasa ilikuwepo moja nzagama ambayo kwa sababu kisema yauza naiuza 1,500,000.
Kubwa.
Kubwa alafu na nundu.
Mm.
Sasa wakati naamka alfajiri yule binti akaja kunisalimia.
Sawa. Mhm.
Mchungaji shikamoo, nikamwambia marhaba ujambo, alfajiri saa 11.
Sawa.
Maana bado hajapambazuka vizuri.
Sawa.
Akanisalimia, nikamwitikia mpaka watu pale wakacheka wakafurahi pale, hawakulala, walilala kwenye kikome cha wanawake, kikome cha wanaume.
Sawa. Eh.
Walilala sijui wanajadili nini.
Sawa.
Basi akapika chai, baada ya kupika chai nikapelekewa kwanza maji ya kuoga hiyo saa 12, alafu nikakaribishwa chai na yule binti.
Mm. Mm.
Akatenga chai, nikala chai, nikanywa chai kama kawaida. Yule binti nikamwongelesha, akawa naongea, nikasema Yesu ametenda mambo ya maajabu.
Amen.
Pale nikaoga, baada ya kuoga nikanywa, nikala chakula. Pale saa 2 sasa nikamwambia sasa mimi nataka niondoke. Akasema hapana, huwezi kaondoka, ngoja. Sasa akatokea baba wa mji yule.
Sawa.
Akasema bwana, kwa sababu huyu binti yetu umemponya, njoo chagua, kuna ziza hapa, kuna ng'ombe 6, kuna nzagama moja kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona tukupe hiyo kwa sababu umemponya. Nikamwambia sijamponya mimi, ambaye amemponya ni Mungu. Wakasema ni wewe Mungu, mbona hatujamuona? Tumekuona wewe, wewe ndio yeye mponya.
Eh.
Nikasema sio mimi, ni Mungu. Wewe ndio. Nikasema sio zawadi mimi sichukui.
Sawa.
Maana ukichukua maana yake Mungu amesema toa bure na nyewe mmepewa bure.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nikasema sichukui.
Mhm.
Nikaya kabisa kuchukua. Mwingine akamwambia ungesema bwana sadaka, lakini kwa sababu umesema ni yeye, alafu amekuuliza mara mbili bado nasema ni yeye, na yeye hawezi akachukua ambavyo mimi naelewa.
Sawa. Mm. Sawa.
Nikamwambia hiyo sichukua. Akasema chukua. Akasema hapana, sichukui.
Mm.
Nyie mtu Mungu amemfungua, basi nyie mtajua namna ya kufanya. Labda tu mimi nataka nirudi nyumbani, mfanye tu niweze kujua, muweze kufanya lolote niweze kurudi nyumbani.
Mm. Sawa.
Baada ya hapo mama kaingia ndani, mama wa mji yule ambaye ni mama yake na yule mtoto,
Eh. Sawa.
akaingia ndani.
Akachukua gunia la karanga ambalo limeshonwa ila la maganda ambalo halijamenywa.
Sawa.
Kaambia, bwana mchungaji, hii ni sadaka nimetoa, kampe mke wako atakuwa naunga hata kwenye mboga.
Sawa.
Nikasema asante sana kwa sababu nimesema sadaka, nachukua weka hapa. Kaweka pale gunia la karanga ambalo limeshonwa kabisa la debe 7.
Sawa.
Nikaweka pale. Nikamwambia sasa mimi nataka nirudi, mtoto ameshafunguliwa atakaye tu. Akasema hapana, sisi hatujaamini, maana hizo miezi zote miezi 6 ametesa, alafu unasema funguliwa, anaweza karudiwa hata usiku. Wewe nenda naye.
Eh.
Nikasema hapana baka, hapana nenda naye. Akasema basi.
Eh.
Wakatoa hela na kila kitu.
Eh.
Tukapanda kwenye boda, tukaingia barabarani, tukasubiri gari, tukaingia kama tukachukua gari nyingine ya kuja mpaka Kakola.
Mm. Eh.
Basi pale nyumbani alikaa wiki moja. Sasa baba yake mdogo alikuwa anakaa pale karibu na mimi.
Eh.
Nikamwambia sasa nenda ukae karibu na baba yako mdogo kwa sababu wewe umeshafunguliwa hapo, utakuwa unakuja unahudhuria ibada zote na maombi kila jioni unakuja tunaomba.
Sawa.
Basi akazingatia hivyo, akaenda kwa babake na kila jioni alikuwa anakuja tunaomba.
Mm.
Na yule binti nimekaa naye kwa muda wa miezi mitatu.
Mm. Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Sawa.
Nikambatiza na kumbatiza, jina lake alikuwa anaitwa Chausiku. Baada ya kumbatiza akaitwa Dorcas.
Eh. Dorcas.
Dorcas.
Sawa.
Hiyo ilikuwa 2022.
Ndio.
Na hiyo 2022 akarudi tena kwenye masomo kwanza form 5 ambayo alikuwa ameiachilia.
Sawa.
Akaenda mpaka chuo kikuu form 6 akamaliza.
Mm.
Amekuja nyumbani ametulia mwaka mmoja, ikaonekana ameshinda. Akachaguliwa kitengo cha kusomea chuo cha askari game.
Askari game. Sawa.
Leo yuko Moshi anaendelea na kesho na mwaka kesho anamaliza na kuajiriwa.
Mm.
Alafu anatembelea namba 1.
Ah.
Anatembelea A4 na kuendelea. Kwa hiyo ni namba 1, yani hakuna ambaye anamgusa kwa akili.
Yuko vizuri. Ah, sawa. Amina.
Hata leo asubuhi nimeongea naye.
Ah, sawa. Mm.
Kwa hiyo yuko vizuri.
Amen.
Na mwaka kesho nadhani ataajiriwa, atakuwa askari game.
Amina, amina.
Alikuwa anaitwa Chausiku, leo anaitwa Dorcas. Maana nilimbatiza akaitwa Dorcas.
Sawa. Amen, amen.
Leo anaendelea, yuko vizuri pale Moshi.
Amina. Mm.
Kwa kweli namuona Mungu kwa viwango.
Amen.
Ninapoombea mtu Mungu anafanya, sio mimi, ila ni Mungu ambaye anaponya.
Sawa. Amina.
Maana Biblia inasema atakayejiinua atashushwa, atakayejishusha atainuliwa kwa wakati wake.
Ndio. Amina. Mm.
Kwa hiyo nimetembea na Mungu kwa jinsi hiyo, nikifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu namuona kwa viwango kabisa, tena kwa viwango vikubwa.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Basi hapo hiyo ilikuwa 2021 nikiwa hapa Kakola, mimi na mtindo wa kuomba na mkaga saa 7 mpaka saa 9 maombi.
Sawa. Sawa.
Leo na miaka 9 nikiwa nafanya hiyo huduma.
Sawa.
Kila saa 7 mpaka saa 9 nakuwa na maombi.
Sawa.
Na ndani ya mwezi kama niko karibu na mlima lazima niende kila mlimani, niende kama ni siku 3, kama ni siku 4, kama ni 5, naenda napiga, ndio huduma yangu ya maombi hiyo.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikiacha maombi nadhani siwezi kujisikia vizuri, maana huduma yangu ni ya maombezi.
Sawa.
Kwa hiyo nilifanya kazi hiyo. Kwa sasa siku moja nikiwa naomba pale, niliamka saa 7 nikaanza kuomba.
Ndio. Mhm. Sawa.
Baada ya kuanza kuomba ilikuwa muda wa saa 8 kasoro.
Mm. Mm.
Niliona kitu kinakuja kama mwanga wa moto hivi. Kinakuja juu. Sasa mimi nikaendelea kuomba, nikashtuka nikasema hivi huyo ni Mungu ambaye anakuja au ni mbona mimi sijawahi kumuona Mungu au ni malaika?
Eh. Moto unakuja.
Moto unakuja, kimekuja, yani kimekuja kimelenga hapa ambapo naombea.
Eh.
Sasa ingelikuwa kama mwenye roho ndogo angekimbia.
Sawa.
Lakini mimi nikasema kwa sababu nimeshajitoa kuwa mimi nitakuwa sadaka ya Mungu.
Eh.
Sikuogopa kuwa lolote litakalotokea liwe, lakini siwezi kukimbia, nitaendelea kumwabudu Bwana majeshi.
Eh. Amen.
Kikaja ikafika ikatua tu hapo.
Mm.
Baada ya kutua nikikatua ni alafu nikakiona ni paka.
Ni paka. Kwa alituaje karibu na wewe.
Paka mweupe. Akatua hapa hapa ambapo naombea.
Eh.
Sasa mimi nikakemea kwa jina la Yesu, na kanisa lilikuwa limejengwa, nyumba ambayo nilikuwa naishi ilikuwa imejengwa karibu na kanisa, kwenye kiwanja hicho cha kanisa.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nikitoka ndani ya nyumba naingia kanisani.
Mm.
Nikaanza kukemea Bwana, kikageuka, alikuwa ni paka akageuka kuwa mtu.
Mhm. Eh, kabadilika tena.
Akabadilika akawa mtu.
Eh.
Ila ana dasu hapa mbele na lingine huku nyuma.
Ana?
Ana dasu la nguo limefunika hapa mbele na lingine limefunika huku nyuma.
Eh. Sawa.
Halafu Kwenye macho amepaka kama maji mikaa fulani, amechora michoro michoro na kwenye mikono. Sasa mimi nikaanza kuomba, ilikuwa saa 8 kasoro.
Sawa.
Kaendelea kuomba, nikaendelea kwa sababu nilikuwa nimeanza saa 7 na katiba yangu nilikuwa namaliza saa 9. Nikifika tu saa 10 kamili naenda kupumzika. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Sasa yale maombi yakawa ni ya nguvu zaidi. Unajua ukishaona kitu ni kama Mungu anaongeza speed.
Nguvu.
Speed ikawa kali. Sasa yule mwanamke akasema, hii speed ambayo naomba ambayo nimekuwa kali, mbona ikuwa hivyo? Alafu akasikia kitu kinalia nje kama paka.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nikiomba, yeye anaendelea kuzunguka analia kama paka, anasema eee. Kwa hiyo shima alichimbia tako akiwa anazunguka kama paka.